Mimi hapa kwangu, niendelee kuniombea jamani, endelee kunisumbua. Na ngwatano yako kina utaniweka pamoja na nyinyi, muendelee kuniombea na mimi niendelee kuomba. Asante.
Amen, amen. Bwana awabariki sana wageni wetu. Tuwapige makofi tena. May God bless you so much. Pata nafasi nyingine, karibu karibu hapa ni nyumbani mwa Bwana, naye mwabudu Mungu katika roho na kweli. Baada ya ibada msiondoke mapema, mnaweza kutana na mama mchungaji na Maria Sita ili mkaweze kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya mahusiano mema, na Bwana ataweza kuwabariki sana. Amen. Haleluya. Muda wetu umeenda sana na hatutaki kuchukua muda mrefu hapa. Ningependa tu walio na ushuhuda wanaweza weka ushuhuda huo mpaka next Sunday, sababu ya ku create time for the great visitation that the Lord has ordained for us siku ya leo. Kwangu mimi naweza kufurahia kwa wema wa Bwana ambao ameweza kutenda katika maisha yetu, na mimi ndio nahisi kubarikiwa zaidi. So ningependa leo kwamba kuinua mioyo yetu na akili zetu kuweza kumtarajia Bwana katika upeo mwingine wa ajabu, maana Mungu ameandaa hii siku kwa ajili yetu sote. Matarajio makubwa yaliyo katika mioyo yetu kwamba Bwana akaweze kuzungumza nasi. Amen. Haleluya. Nataka chukua fursa hii kumheshimu Reverend akaweze kuchukulia hapo nafasi kwa ajili ya piga Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Karibu sana.
Asante Bwana asifiwe sana. Amen. Basi nashukuru kuja kwenu wale ambao mmefika siku ya leo. Wengine naona hawajafika, lakini wale ambao wamefika Mungu awabariki. Na pia tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Na Bishop ambao nimemwalika hapa ni kama tulianza kanisa wakati mmoja, alinishindia na mwaka mmoja. Yeye aliingia hapa 2001. Si ndio Bishop? Na tukaanza kanisa kwa bar hapo Feri inaitwa The Office. Sasa ilikuwa ni changamoto, kanisa ina bar ina operate na kanisa pia amefungua hapo. Akatoka pale ndio akaja pale juu pale YWCA. Na Mungu akamjalia akapata uwanja hapa mbele. Na mimi sikuanzia hapa, nilianzia kambi la wageni mbali sana huko chini. Na pia baadaye Mungu akatujalia tukaja tukapata uwanja hapa. Kwa hivyo tumejuana kwa muda mrefu, na mahali ametoka pia kule najua, na pia mahali ministry imetoka pia naelewa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametujalia kutumika hapa pamoja kwa umoja tukifanya kazi ya Mungu katika maeneo haya. Na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa baraka tangu siku ya Wednesday mpaka leo, na anafundisha vizuri. Hata message ambayo anafundisha kuhusu the kingdom of God, it is true, it works. Na sometimes unaweza na ametaja kitu hapa akasema ufalme wa Mungu sio kugandamiza mtu. Ufalme wa Mungu ni wa kukubariki uendelee. Na sometimes unaweza kuwa kanisani na upate umegandamizwa sana because unajua gani, you are not working or you are not working according to that system or according to the kingdom system. Na hautembei kulingana na ufalme huo, unapata unatembea contrary. Na sasa unapata kwamba watu wako kanisani na wanaumia sana. In fact, siku moja niliuliza mtu mmoja nikamwambia, mbona siku hizi huendi kanisani? Akaniambia hata sasa hivi unasikia vizuri sana. Yaani vile sasa hivi nimeanguka uokovu ndio unasikia vizuri sana. Unaona sasa? Yaani vile ameanguka wokovu ndio sasa iko vizuri. Lakini hakuna uzuri wowote. Ndio mtu anaweza ongea maneno kwa mdomo, lakini hakuna uzuri wowote ambao alikuwa anafanya. Lakini mwenyewe akaniambia vile amerudi nyuma, sasa enjoy, ana enjoy maisha. Lakini sasa ambacho mtu akiongea hivyo amekuwa kanisani